Naam, bwana, baada ya uchunguzi wa kina kuhusiana na show ambayo ameifanya Zuchu kule Mbeya, tunafahamu kwamba show ambayo ameifanya Zuchu Mbeya bwana iliibua mjadala mzito sana, hususan kutokana na vitendo ambavyo havikuwa vya kistaarabu ambavyo Zuchu alifanyiwa wakati yuko stejini na perform. Ni issue ambayo kiukweli ili take over the internet na kila mtu alikuwa anatoa maoni jinsi ambavyo alivyokuwa disappointed na fans wa Mbeya kwa vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Ni kwamba kikubwa zaidi ambacho kilitokea ni kwamba mashabiki bwana walikuwa wanamfukuza Zuchu jukwani ashuke, lakini pia vile vile kibaya zaidi ni kwamba alikuwa anarusha makopo pamoja na vitu vingine stejini wakati Zuchu ana perform. Kwa hiyo watu wengi sana walijisikia vibaya, kuna watu wengi sana aliingilia kati mpaka Barnaba naye pia alionyesha wazi kwamba hakupendezwa na kitu ambacho kimetokea. Wasanii wengine nao kibao walizungumzia swala hilo, ikiwemo mpaka wasanii wa upande wa comedy. Ni kwamba makomedian nao pia hawakupendezwa kabisa na vitu ambavyo Zuchu amefanyiwa, kutupiwa makopo na kuambiwa ashuke wakati akiwa anaperform huko Mbeya. Umeona bwana eh? Sasa chanzo cha hayo yote kilikuwa hakijajulikana, maana ya tulisikia ghafla tu kwamba mashabiki walikuwa wanasema kwamba tunamtaka mke wa P Diddy na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho Zuchu akaignore akaendelea kuperform. Lakini wakati anaperform wimbo wake wa Hani bwana, kuna jambo ambalo likatokea ndo likawafanya kuwachochea hawa wananchi wa Mbeya waliojitokeza katika concert hiyo ya Wasafi Festival kuanza kutupa makopo jukwaani. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa hawajajua. Kwa hiyo tumefanya uchunguzi, tumepita katika sehemu tofauti tofauti kuweza kufahamu kwamba exactly nini kimetokea mpaka watu wa Mbeya wakaanza kufanya hayo walioyafanya kwa bibie Zuchu. Ni kwamba imefahamika kwamba Zuchu bwana kumbe aliwanyoshea alama ya dole la kati, kitu ambacho kiliwatriga hawa wananchi wa Mbeya na kuchukia na kuanza kufanya hicho ambacho wamekuwa wakikifanya. Kwa hiyo issue ya hawa wananchi bwana kumtupia Zuchu makopo hiyo jukwaani, sababu kubwa ilikuwa ni kwamba Zuchu bwana alikerwa, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, kuna maneno ambayo alikuwa anazungumza, nadhani labda huenda ni hayo maneno kumhusu Diamond au labda ni kuhusiana tu na the way ambavyo wenyewe walivyokuwa wana vibe waliokuwa nalo, ndo akaanza Zuchu akamind akawaonyeshea kidole cha kati, na hapo ndipo makopo yakaanza kurushwa jukwaani. Umeona bwana. Kwa hiyo video hizo bwana zimesambaa sasa hivi mitandaoni na wadau wamekuambia kwamba bwana, tumepitia VAR na tumegundua sababu halisi ambayo imewafanya wananchi wa Mbeya kummind Zuchu na kumtupia makopo ilikuwa ni nini, imefahamika wazi. Kwa hiyo bwana, hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana Diamond itabidi awafundishe au afundishe wasanii wake kuwa na nidhamu. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba wadau mbalimbali huko mitandaoni wameanza kuona kwamba wazi bibie Zuhura bwana alikuwa hana nidhamu, na ndio maana ikapelekea watu kuanza kumaindi na mpaka jambo hilo tukaona limetokea la wao kuanza kumtupia makopo kwamba yeye kumbe alionyesha alama ya kidole na ni kitu ambacho of course mtu yoyote yule akifanyiwa jambo kama hilo lazima ange react, na reaction ya mashabiki ndio ilikuwa hiyo, kutupa makopo jukwani kwamba amewatibua kama vipi ateremke, na of course Zuchu ikabidi ashuke akabounce na show ikaendelea kwa wasanii wengine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo baada ya hilo jambo kutokea. Nataka hapa kwanza usikilize kidogo kwa ufupi. Umeona bwana. Kwa hiyo mashabiki hapa ndipo walipokuwa wakati anaimba wimbo huo wa Hani, ndo hapo vidole vilipoanzia.
Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage? Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage wewe?
Yeah, so hapo baada ya Zuchu kuonyesha alama ya vidole ndo makopo yakaanza kurushwa na nini na vitu vingine kibao. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba huku mitandaoni bwana, baada ya kufahamika kwamba Zuchu kumbe yeye naye aliwaonyesha hawa mashabiki ya alama hiyo, kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hilo tukio. Ameandika kwamba siku zote nidhamu huwa ni ya muhimu sana kwenye maisha. Wakaendelea kusema kwamba unaweza kuwa na akili nyingi ila ukikosa nidhamu basi ukikosa nidhamu itakufelisha kwenye mipango yako. Hivyo basi naomba Diamond Platnumz atengeneze muda awafundishe wasanii wake kuwa na nidhamu au heshima kwa mashabiki wawapo stejini. Umaarufu usiwatie kiburi. Haiwezekani msanii awatukane watu wanaokulisha na kukulipia maisha yako unayoishi ya starehe.
Akiwa anamaanisha kwamba hawa mashabiki wanavyo stream nyimbo, wanavyotokea katika concert zao, wanavyotazama nyimbo zao YouTube na vitu vingine kama hivyo, hizo ndio jinsi ambavyo wanavyowalisha hawa wasanii na wanawafanya hawa wasanii wanapata pesa ya kuafford maisha yao ya luxury. Sasa kitendo cha kuwaonyeshea kidole inakuwa kidogo sio vizuri, lazima wa mind. Kwa akaendelea hapa kusema kwamba kiukweli sijapenda alichokifanya Zuchu hapo stejini, kuwatukana mashabiki bila sababu yoyote. Mtu kaangaika ili aje kuangalia wewe kwenye show yako, alafu unamtukana kweli? Hii inasikitisha sana. Sio Zuchu tu, ni wasanii wengi sana hawana nidhamu wa siku hizi. Yeah, nidhamu yao iko chini sana. Kuna mtu ameandika hivyo, isipokuwa Alikiba amesema hivyo kwamba Alikiba yuko tofauti. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bwana, hii issue imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline, na kuna wadau wamekuja hapa wameweka maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hasa unadhani kwamba hapo unamchafua Zuchu au unafanya nini? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwenye comment. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kumbe ndio ilivyokuwa. Hata mimi mwenyewe pia ningerusha hayo makopo iwapo kama angenionyesha alama ya kidole. Kwa mtu akasema kwamba bwana, wewe bwana, kuna jambo tu hapa linaendelea hujaelewa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, sijui kusoma, sijui kasoma wapi. Okay, kwa hiki kitu alichokiandika. Kwa mtu kwamba bwana Alikiba ana nini bwana, mbona naye pia hana tofauti na wasanii wengine. Kwa mtu kwamba bwana, sio kila anayekusapoti anakupenda. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema haya bwana, tumeona ulichokisema. So comments zimekuwa ni nyingi na feelings za watu zimekuwa ziko mixed kutokana na vitu ambavyo vimeonekana huko mtandaoni, hususan baada ya hizi video kuonekana tena kwa mara ya pili kwa engo nyingine, kuonekana kwamba Zuchu naye kumbe aliwaonyesha mashabiki alama hiyo, jambo ambalo likawachochea na wenyewe nao pia kumind, kupaniki, na ndo hapo makopo yalipoanza kuruka. Lakini kwa upande wa Zuchu mwenyewe hajazungumza chochote mpaka sasa hivi kuhusiana na hii incident. Tulikuwa tunatarajia labda kwenye vipindi vya Wasafi pale huenda wakamhoji wakamuuliza kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata feedback yoyote kutoka kwa Zuchu, ikiwa sasa hivi ni kama siku ya pili hivi inaenda tokea tukio hilo lilivyotokea katika hiyo show ya huko mkoani Mbeya. So it is what it is. In short ni kwamba hatujajua kwamba nani aliyeanza kumprovoke mwenzie, kwamba huenda labda ni mashabiki wenyewe ndo alianza kumletea mambo meusi Zuchu, Zuchu ndo akafanya hivyo, au Zuchu ndo alianza kufanya hivyo alafu ndo mashabiki wakaanza kurusha makopo jukwaani. Lakini tutazidi kufuatilia hili, tutazidi kuwa karibu na vyombo na vyanzo vya habari hizi kwa ajili ya kupata habari zaidi, na tutakuletea hapa hapa Trend TV. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea bwana, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Kama ilivyo ada, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.